Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a fi shiddati war-raha wa huwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za dhati, nizirejeshe tena shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kutujalia na kutuwafikia tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika majlisi hii ya dua. Hii ni fahari kubwa na ni neema kubwa. Mimi na nyinyi tuna wajibu wa kumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Shukurani zangu nizipeleke kwa samahatu Sheikh Aqida kwa kutuletea ugeni huu kama nilivyosema jana, lakini pia nizipeleke kwa baba yake Sheikh Ramadhani kwa kuchukua taklifu kubwa kutoka huko alikotoka mbali Dar es Salaam na kuja katika jiji letu hili la Mwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa wawili awalipe kila la kheri, tusemeni amin. Lakini nimshukuru sana Sheikh mtoto Samahat Sheikh Ramadhani kwa dua kubwa aliyoifanya, na nyinyi wenyewe mumeona matokeo yake. Inaposomwa dua kisha kukadhihiri vitu ambavyo kwa njia ya kawaida havikuwa ni vyenye kudhihiri, basi ujue kwamba dua hiyo ina jambo. Na jana nilikuelezeni mtoto huyu Sheikh Ramadhani lam yajni al-khataya wa lam yablughi al-ahlama, hajafanya makosa huyu na wala hajafikia balighe. Kwa hiyo lolote atakalomueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atalisikia na kulitolea majibu. Na mimi naamini kwa dua iliyosomwa leo na Sheikh Ramadhani tunakwenda kujibiwa, tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah.
Na hapa lazima tujifunze kitu. Unapoomba mtoto usiombe alimuradi mtoto. Lazima umweleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtoto wa aina gani unayemuomba. Wengi tunakosea tunapokwenda kwa kina Kalimanzira huko, yani wewe unafakamia tu madawa ya kienyeji, lakini hunyanyui mkono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mtoto wa aina gani. Na ndio maana kweli Allah anatujalia watoto, lakini hatupati watoto wa mfano huu. Huyu ni mtoto ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia karama. Karama ni mambo fulani unayokirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo wengi wamenyimwa.
Hivyo basi mtoto huyu anazo karama kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa siku hizi tatu kuanzia jana na leo na kesho, mimi nadhani tutachuma, tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Nabiyullahi Ibrahim alayhi salamu alipoomba mtoto alisema, Rabbi habli minas salihin, Mola wangu ninakuomba unipe mtoto miongoni mwa watu wema. Hakuomba alimuradi mtoto. Ndio maana tunapewa watoto wengine wanakuwa ni wavuta bangi, waliyadhu billahi min dhalika, na wengine wanakuwa ni wasanii. Unakuta mtoto ananyoa kiduku, kisha vaa suruali anaivalia chini ya makalio. Jana Samahat Sheikh Ramadhani alisema yeye ana mguu saizi namba 10, lakini kiatu mguu wake ni 15 au 20. Akikata kona kwanza kinatangulia kiatu. Wewe unaitokezea huko unaona kiatu unasema nini hiki? Ndio watoto tunaowazaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuombi watoto wema. Nabiyullah Ibrahim alisema Rabbi habli minas salihin, Mola wangu nipe mtoto katika waja wema. Na matokeo yake akapewa Nabiyullah Ismail alayhi salam, akapewa mtoto mwema. Na baada ya Nabiyullah Ibrahim kupewa huyu mtoto, mtoto alipofikia miaka 12, falamma balagha ma'ahu sa'i, alipofikia ule umri wa kutembea pamoja na baba yake, wafasiri wa Qur'ani wanasema ilikuwa ni miaka 12. Nabiyullah Ibrahimu alikuwa amelala usingizi, akaletewa ndoto, anaambiwa ya Ibrahima aufi binadhirika, ewe Ibrahim tekeleza nadhiri yako. Kwa sababu Ibrahimu wakati ule hajapata mtoto alikuwa akitoa sana sadaka. Na hapa ndipo tunatakiwa tujifunze jambo, ili dua zetu zikubaliwe lazima tutoe sana sadaka. Nabiyullah Ibrahimu alayhi salam alitoa mbuzi 1000 na ng'ombe 300 na ngamia 100. Wote hawa aliwachinja na akawatoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipofanya hivyo, fataajaba nnasu wal malaikatu min dhalika, watu na malaika wakashangaa. Nabiullah Ibrahimu akawaambia, lipi linalokushangazeni nyinyi? Mimi ninamwapa Mwenyezi Mungu, lau ningekuwa na mtoto wa kiume ningemchinja na ningejikurubisha kwa kile kichinjo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyatamka maneno haya, ndipo baadaye Nabiyullah Ibrahimu akasema, Rabbi habli minas salihin, Mola wangu nakuomba unipe mtoto mwema. Na kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa Ismaili, akazaliwa. Alipofikia miaka 12, Nabiyullah Ibrahimu amelala usingizi, akaletewa ndoto. Kuna mtu anamwambia, ya Ibrahima aufi binadhirika, ewe Ibrahima tekeleza nadhiri yako. Wewe ulisema ukimpata mtoto wa kiume utamchinja na utajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada hiyo ya kuchinja. Sasa tayari umekushampata Ismail, tekeleza nadhiri yako. Siku ya kwanza anashtuka kutoka usingizini, hakuchukua maamuzi yoyote kwa sababu hakuwa na uhakika kwamba ndoto hiyo imetoka kwa Allah au imetoka kwa sheitani. Siku ya pili analala, inamuijia ndoto ile ile, anaambiwa ya Ibrahima aufi binadhirika, ewe Ibrahima tekeleza nadhiri yako. Wafasiri wanasema, wanawazuoni, akajua kwamba ndoto hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipolala siku ya tatu ikaja ndoto hiyo hiyo, anaambiwa ya Ibrahima aufi binadhirika, fafahima binahrihi, ndipo akafahamu Nabiullah Ibrahima ya kwamba sasa anaamrishwa amchinje mwanawe. Na hapa ninataka kukueleza faida ya kuomba mtoto mwema.
Baada ya kuwa amefahamu kwamba anaamrishwa amchinje mwanawe, akamwambia mama yake Ismail, mvishe mtoto wako nguo nzuri, chana nywele zake, mpake mafuta, nimealikwa mahala, nataka kwenda na mwanangu. Kumbe anakwenda kumchinja. Kweli Hajira akamvisha nguo nzuri mwanawe, kampaka mafuta, kachana nywele zake. Kisha Nabiullah Ibrahim anaondoka sasa kuelekea maeneo ya Mina ili apate kumchinja. Cha kwanza, na Ibilisi alaihi laana alipata tabu sana kuona Nabiullah Ibrahim anataka kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamfata Hajira ambaye ni mama yake Ismail, akamwambia, we umekaa hapa kizembe na ili hali mumeo amechukua kisu na kamba anataka kwenda kumchinja mwanao, we umekaa hapa, kwa nini unakubaliana na upuuzi huu? Hajira akamwambia, hivi ulikwishawahi kuona baba anamchinja mwanawe? Ibilisi akamwambia, ndio maana unaona akachukua kamba na kisu. Hajira akamuuliza, lima yadhbahu, kwa nini amchinje? Ibilisi akamwambia, yazumu annahu amarahu rabbuhu, anadai kwamba ameamrishwa na Mola wake. Hajira akamwambia, ikiwa ni amri kutoka kwa Allah, na sisi tuko tayari kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mimi niko tayari kusacrifice roho yangu, vipi nishindwe kusacrifice maisha ya mwanangu kwa ajili ya Allah? Mimi niko tayari. Wanawake kama hawa ni nadra hii leo kupatikana. Mwanamume ikiwa anataka kutoa sadaka tu ndani ya nyumba, basi siku hiyo mke atanuna kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu mume katoa shilingi 10,000 kumpa maskini. Sivyo walivyokuwa wanawake wema. Hajira anamjibu Ibilisi. Ibilisi alivyoshindwa akamfuata Ibrahim, akamwambia, hivi huoni uzuri wa mwanao na namna kilivyo kimo chake na utembeaji wake, na isitoshe mtoto huyu umempata ukiwa mzee, leo unataka kumchinja? Nabiullah Ibrahimu alayhi salamu akamwambia, hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi niko tayari kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akachukua jiwe Nabiullah Ibrahim akampiga Ibilisi. Ibilisi hakuchoka, akaenda kwa Ismail akamwambia, wewe unatembea hujui lolote, baba yako ataka kuchinja wewe. Ismail akamwambia, kwa nini anichinje baba yangu? Ibilisi akamwambia, anadai kwamba ameamrishwa na Mola wake. Pale pale Ismail akasema, mimi niko tayari kutoa fidia roho yangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanabiyu la yu'maru bilkadhib, na mtume hata siku moja hawezi kuamrishwa uongo. Ikiwa anadai kaamrishwa, ni kweli kaamrishwa na Mwenyezi Mungu. Ibilisi alipotaka kuongeza maneno, Ismaili akachukua jiwe akampiga. Na ndio maana leo utaona imesuniwa wale wanaokwenda Maka kupiga mawe pale Jamarati. Ni kitendo alichokifanya Nabiyullahi Ibrahim na Ismail na Hajira. Lakini walipofika Mina, Ibrahimu anamwambia mwanawe Ismail, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, ewe mwanangu, hakika mimi nimeona usingizini na kuchinja, unaonaje? Utakubali kusalimu amri ya Mwenyezi Mungu au utamuomba Mwenyezi Mungu akuondolee huu mtihani? Ibrahimu iwafanya kumjaribu mwanaye, anamwambia fandhur madha tara, kama vile anamshauri, tazama, unaonaje jambo hili? Make nimeambiwa mimi nimekuchinje wewe. Na hapa ndipo mahalu shahidi ninapopakusudia mimi kuomba watoto wema. Nabiyullah Ismail bila kusita akasema, ya abati if'alu ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, ewe mwana, ewe baba yangu, fanya lile uliloamrishwa na Mwenyezi Mungu, fanya lile unaloamrishwa na Allah, mimi utanikuta kwa kutaka kwake Allah ni miongoni mwa wenye kufanya subra, niko tayari kuchinjwa. Na tunaambiwa lingepita lile la Ibrahim kumchinja mwanawe, Na sisi huku kila inapofika Eid al-Adha ingekuwa tunalazimika kuwachinja watoto wetu. Sidhani kama watoto wangekuwa wanabakia nyumbani, eh? Nani angekuwa anabaki? Ukifika mfungo tatu kama hivi unavyoingia, watoto wote wangekuwa wanakimbia nyumbani. Kwa sababu kila mmoja angejua labda mimi ndio zamu yangu, na angekuwa anatazama yule aliyenona. Kwa hiyo Nabiiullah Ismail alayhi salam anamwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar, baba yangu fanya unaloamrishwa na Mwenyezi Mungu. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi kwa kutaka kwake Allah ni miongoni mwa wenye kufanya subira, niko tayari kuchinjwa. Mwenyezi Mungu alipoona subira ya Ibrahim na subira ya Ismail, akaleta kondoo kutoka peponi akachinjwa badala ya Ismail. Na ndio maana hii leo sisi ni sunna inapofika Eid al-Adha kuchinja wanyama. Na hii ndiyo huruma ya Allah, ndiyo upole wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nini Ismaili anakubali kuchinjwa? Kwa sababu baba yake wakati anaomba mtoto alisema, Rabbi habli minas salihin, Mola wangu nakuomba unipe mtoto miongoni mwa watu wema. Ndio utaona mtoto huyu ni mtiifu. Leo watoto wetu hawatusikilizi kwa sababu tuliomba alimuradi watoto tu. Kwa hiyo kuanzia leo nyinyi ambao bado mnazaa, ombeni watoto waliokuwa wema, mtapata watoto mfano wa kina Sheikh Ramadhani. Kutakuwa hakuna haja ya wewe kuhangaika na dua. Nyumbani kwako unaye mtoto akukuombea dua na atakuombea, na inshallah huyu atakuwa atafikia baleghe, kwa sababu makuzi yake anainukia katika kutenda wema, atakuwa ni mtu mwema inshallah. Na kwa kuwa atakuwa ni mtu mwema, karama hizi zitaendelea, tusemeni inshallah. Kwa hiyo hicho mlichokiona ni ukweli halisi. Sasa hayo maji mutayatunza, musiyatumie. Kesho ndio tutatoa maelekezo namna gani utayatumia hayo maji. Unachotakiwa kukifanya, hayo maji nenda kayaweke kwenye uvungu wa kitanda chako, sehemu ambayo unaelekeza kichwa chako, yaweke hayo maji, kisha unayatoa ule muda unapokuja kwenye dua asubuhi, njoo na hayo maji. Shehe kabla ya dua ya pamoja tutakayoifanya ataanza kufanya dua pia kupitia hayo maji. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah.
Inshallah.
Kisha baada ya dua tutapeana maelekezo hayo maji munayatumiaje. Lakini pia kesho wale ambao hawakushuhudia leo, kesho watashuhudia, na wale ambao wameshuhudia leo, kesho watashuhudia zaidi. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Na ndiyo maana shehe hakutaka kukuacheni hivi hivi, amefanya dua ya maji, lakini pia analeta mafuta. Kwa wale watakaojaliwa kupata mafuta watatumia na hayo maji, na wale ambao hawatojaliwa kupata mafuta pia wataelekezwa hayo maji wanayatumia vipi. Lakini kama Allah amekujalia shilingi 10,000, ni muhimu mno uyapate mafuta haya. Kwa inshallah leo, kwa sababu muda umekwenda, hatutopata fursa ya kutafsiri ndoto, isipokuwa tunachukua fursa hii kukujulisheni kwamba idadi ya wale wanaojiandikisha pilau dawa wamebaki watu takriban 30 tu. Ikikamilika hiyo idadi ya watu 30, tutatangaza tarehe ya pilau dawa, tusemeni inshallah. Kwa hiyo wewe ambaye hujajiandikisha kwenye pilau dawa, baada ya dua njoo na sadaka yako ya shilingi 5,000 ujiandikishe ili kujihakikishia kushiriki katika zoezi hili muhimu. Na wale ambao hawajapata karatasi ya kulalia kwa ajili ya kufungua ndoto zao, kurejesha kumbukumbu ya ndoto zao, kuondosha viziwizi vilivyoko katikati yao na mafanikio wanayoyaona kupitia ndoto, na kuondosha mabalaa wanayoyaona kupitia ndoto, kama hujapata karatasi, insha Allah mwisho wa dua tutaigawa hiyo karatasi, tusemeni insha Allah. Lakini pia na dawa utagawiwa, manake kabla ya kulalia unatakiwa ukoge dawa siku ngapi? Siku 3. Baada ya dua ya tamkin na baada ya pilau dawa, tunaenda katika hawasi ya ndoto.
Na mnakwenda kushuhudia mambo makubwa. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Leo tutaingia kwenye dua, ndoto tutatafsiri kesho, muda umekwenda. Kwa hiyo hayo maji utayafungua, hayo maji utayafungua. Tutafanya dua maalum na kiitikio chake itakuwa ya Allahu rhamna, ya Allahu sma'na, ghulibna minal maradhi, ghulibna minal hasadi. Kwa sababu hayo maji yanakwenda kuondosha maradhi, lakini pia yanakwenda kuondosha hasadi. Kwa hiyo hicho ndicho kitakachokuwa ni kiitikio chetu. Fungua maji yako, utakapoambiwa kuyapuliza, yapulize hayo maji. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie taufiki, kwani yeye ndiye waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.